Marhaba za leo.
Salama, vipi hali?
Safi.
Za hapa?
Nzuri kabisa.
Sawa sawa. Bila shaka hapa kwa mwenyekiti.
Naam. Na wewe unaitwa Edi?
Ndio mimi mzee wangu.
Ndio bwana misitu. Karibu sana.
Asante asante mzee wangu.
Ujio wako na utambua, nilikuwa nakusubiri sana.
Aha.
Naam.
Basi sawa sawa.
Haya, karibu ndani.
Asante mzee wangu. Asante sana. Mwenyekiti, yani msitu wetu naona umeathirika sana. Kwa sasa hapa, yani hapa inatakiwa elimu iwe kubwa sana kwa wananchi. Kwa sababu bila hivyo, yani alo mtaenda kukutana na kitu kibaya sana mbeleni hapa.
Kweli, na ndio maana serikali waliamua kukuleta wewe hapa kwa ajili ya kushughulikia mambo kama haya.
Sawa, tuko pamoja mwenyekiti. Tuko pamoja.
Sana. Nyewe vijana, samahani, nawaomba mara moja.
Ni wananchi?
Ni vijana wa kijijini kwetu.
Ah. Sawa sawa.
Marhaba. Marhaba, hamjambo.
Jambo.
Vijana nimewaita hapa, kuna ndugu yetu amekuja, ana jambo la kuwaambia. Naomba mumsikilize.
Sasa hizi jamani.
Safi kwema.
Salama. Jamani, mimi ni afisa misitu, nimeagizwa kutoka serikalini. Nimekuja kwenye kijiji chenu hapa kwa ajili ya kusimamia masuala mazima ya kulinda misitu na mazingira. Kwa hiyo sasa basi, nimepita hapa na mwenyekiti, tumeangalia msitu. Msitu upo kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo kinachotakiwa kuanzia sasa hivi, ndugu zangu, tumesimamisha shughuli zote za kibinadamu kwenye msitu huu.
Ha. Sasa kuwepo kwa huu msitu hapa kijijini kutakuwa kuna faida gani? Mbona mnatuchanganya nyinyi?
Kwanza jitambulishe tukujue wewe ni nani.
Mimi ni afisa misitu, nimetumwa na serikali kuja kwenye kijiji chenu. Hivyo basi, kuanzia sasa hivi hamna shughuli zote zitazoendelea huko kwenye msitu. Inabidi mrudi mkafanye shughuli zingine. Na tena nawaomba sana tushirikiane kwenye hili jambo.
Naamini kuanzia sasa mmeshaelewa jambo la kufanya, na hatatakiwa mtu yoyote kuendelea kwenye shughuli kwenye huu msitu, lakini yoyote atakayekiuka hatutasita kumchukulia hatua kali za kisheria.
Hodi mwenyekiti.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni City.
Asante. Hapa mzee.
Safi, habari za leo?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo, hatujambo.
Karibuni sana.
Naona upo unaendelea na majukumu.
Tunaendelea na majukumu Edi. Karibu sana Edi.
Asante, asante bwana.
Ndiyo.
Sasa mwenyekiti, mimi tumekuja kwa swala moja hivi. Huyu binti unayemwona hapa anaitwa Jacqueline.
Oh, Jacqueline.
Huyu ni mwanafunzi anatoka chuo cha misitu Bagamoyo.
Chuo cha misitu Bagamoyo.
Bagamoyo. Kwa hiyo ameletwa ofisini kwetu pale, yupo field.
Vizuri sana.
Kwa hiyo nitakuwa naye kwenye shughuli zangu zile za hapa kijijini kwenu.
Aha. Naona msitu wetu utaimarika kwelikweli.
Lazima uimarike, na ndio maana tunaletewa wanafunzi kama hivyo waje waendelee kujifunza.
Tunahitaji wawe wengi sana hapa.
Hamna shida mwenyekiti, watakuja tu.
Haya.
Basi sawa mwenyekiti, mimi nimekuja kwa hilo tu.
Haya, asante kwa taarifa.
Sawa sawa, hamna shida. Sisi tupo haya, tupo hapo ofisini kwetu basi.
Pigeni kazi. Naam.
Naona msitu wetu sasa hivi utaimarika kweli kweli.
Yani hapa tuna yani mwanzo mwisho vile vile. Tulipoanzia ndo tunapoendelea vile vile.
Asanteni sana.
Haya.
Haya, haya, karibuni sana.
Sisi tunaenda. Asante.
Haya, asante bwana mwenyekiti.
Haya.
Baadaye.
Haya, baadaye.
Haya. Sasa Jacqueline, mimi ngoja niende basi msituni kwanza.
Tungekuwa tumemalizana mwenyekiti tungeenda wote.
Ila hata hivyo mimi mwenyewe sichelewi sana ujue nini. Ila nikitoka msituni utanikuta ofisini basi.
Usije ukapotea.
Nipotee mimi nishakuwa mwenyeji huku mwenzio.
Haya bro, wewe kurudi.
Haya, baadaye. Haya.
Afsa, afsa.
Vipi afisa, kwema?
Kwema.
Ndio, naona kazi inaendelea. Ah, sema sasa. Sisi bwana tulikuwa tuna shida ya miti. Sasa tulikuwa tuna kiasi kidogo cha pesa. Tulikuwa tunahitaji tukupatie kama utojali ili maisha mengine yaendelee.
Hivi nyie mna akili kweli nyinyi? Tulishakataza habari za kukata miti kwenye msitu. Leo mnakuja na hela, yani mnipe rushwa mimi? Sasa kinachowachekesha ni kitu gani?
Sasa afisa, unajua wewe ni mchapakazi. Sasa unapotuletea maneno ya dhihaki, dharau, ndio maana tunaona kwamba labda katika ufanyaji wako wa kazi kuna baadhi ya vitu wewe mwenzetu umetuzidi.
Nyie mnataka mkiuke sheria iliyowekwa na kijiji, si ndio hivyo? Kwa hiyo serikali nyie kwenu ipo chini yenu. Tena sitaki kuwaona sasa hivi kwenye msitu.
Sawa.
Sawa. Fresh, kazi njema.
Odi.
Karibu.
Mwenyekiti.
Naam.
Za kushinda.
Salama tu.
Nilikuwa namtafuta afisa tangu muda ule hapatikani.
Edi, si alikwambia anaenda msituni?
Ndio. Alafu kuna wageni wamekuja kumwangalia, hayupo.
Basi ni vyema ungemfuata msituni.
Ngoja nikajaribu kumwangalia.
Sawa. Utanipa taarifa.
Sawa mwenyekiti.
Haya.
Afsa. Afsa.
Yuko wapi?
Alikuwepo hapa.
Sawa, alikuwepo hapa, mimi simuoni.
Mimi nilimuona hapa.
Nimeviona vitu vyake, lakini yeye mwenyewe hayupo.
Alikuwepo hapa.
Basi tuchukue vitu vyake twende tukatoe taarifa ofisini. Hatuwezi kukaa hapa kwenye huu msitu hapa.
Sawa.
Begi lake lipo na simu hivyo pia. Nafikiri tuondoke. Na tupite shortcut hii hapa. Sawa?
Dada, dada, ngoja mimi nikaangalie kule, endelea kuleta hapa. Haya mdogo wangu, fanya haraka, muda umeenda. Haya. Wile! Wile! Mbona kachelewa kurudi? Wile! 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 Jamani, Wile mdogo wangu.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Karibuni.
Mwenyekiti, hapa hamna cha karibuni wala nini. Haya mwenyekiti, haya mambo yanakuwaje hapa kijijini? Mbona matukio yanajirudia, matukio yanaendelea, inakuwaje mwenyekiti? Eh? Katika uongozi wako mambo gani unatufanyia? Au umeshindwa uongozi mwenyekiti? Tuambie basi. Eh?
Naomba mtulie. Haya sio mambo ya kumlaumu mtu mmoja. Haya ni mambo ambayo inatakiwa tukae chini na tuangalie tunafanyaje.
Hapana mwenyekiti, huwezi kusema kwamba tukae chini tutulie wakati matukio yanaendelea, watu wanapotea. Nimepoteza watoto wangu, kwa nini mwenyekiti? Eh? Hebu jaribu kuliangalia hili swala.
Hata na mimi pia amepotea bwana misitu wangu kwa hali ya kutatanisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa tutulie, tukae chini ili kusudi tujue tunafanyaje. Sio sehemu ya kulaumiana hii. Basi ningemuomba mama arudi nyumbani aende akapumzike ili sisi tuendelee.
Mwenyekiti, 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 za hapo jamani.
Salama salama.
Salama salama.
Mwenyekiti, mume wangu amepotea na siku ya 5 sasa.
Umeona mwenyekiti?
Na hapa sielewi ndugu zake najibu nini.
Huyu ni mtu mwingine anakuja tena anasema mume wake hajamuona siku ya tano mwenyekiti. Hebu liangalie hili swala mwenyekiti. Watu wanazidi kupotea mwenyekiti mwa kijijini hapa.
Naomba tuwe na utulivu. Ndio maana nakuomba hawa wakina mama waweze kurudi nyumbani kwanza ili mimi na wewe twende sehemu. Naomba muwe na amani, tutalifanyia kazi kwa haya ambayo tumejadiliana hapa.
Haya mwenyekiti, unataka twende wapi sasa ili kupata ufafanuzi wa jambo hili? Niambie sasa tunaenda wapi?
Nikuombe twende sehemu kwa wazee kwa kijiji, maanake mambo haya hata mimi mwenyewe sifahamu yanakwenda kwenda vipi. Inawezekana labda tukapata msaada wowote kwa wenzetu wakatusaidia. Umenielewa?
Sawa mwenyekiti.
Sawa, twende pamoja.
Sawa.
Niambie mwanangu.
Dua.
Kwa nini? Mwanangu yule bimdashi jana imekuwaje? Mbona mlikuwa mnazinguana sana pale?
Ah, Mdashi mizingua.
Wewe mwanangu ushakwambia muda mrefu usipende sana kukumbatia kumbatia vizee. Vizee nuksi. Mimi nakwambia utafeli.
Jofu. Usilipange kiiva mwanangu. Unajua nini? Sasa nikuelekeza jambo. Yule bimdashi anadai kodi yake. Unanipange.
Sasa mwanangu da kodi sikulipa.
Oya wana vipi wanangu?
Oa vipi wewe? Pango.
Kama kawa. Choo mzee.
Ah, choo.
Kama kawa. Nakwaje?
Fresh.
Dua. Naona mzee na vitu vyenu. Sema nini Joko?
Pango ndio.
Unajua tangu wiki iliyopita mwanangu Mviju sijamuona kabisa. Sijui atakuwa ameenda wapi.
Unajua nini? Wewe mwanao si unamjua yule lesi nyingi. Yaani hapo unaweza ukakuta kaenda Itamba hapo kutafuta mademu. Au ushamsahau tabia zake.
Sema siku hizi ameoa yule mwanetu. Hawezi kufanya huo upuuzi mwanangu. Hapo sasa sidhani kupange jambo. Yule mwanao wewe mkaushie. Ye mtu mzima anajielewa. Hapa kitaa kama atakuwa nini tafahamika tukaenda wapi.
Sawa. Sema nini? Fresh.
Au sio?
Ya, yule atajua mwenyewe. Sababu mimi mwenyewe si unajua style zangu ndio hizi, moshi mwepesi sana.
Au sio?
Ya.
Dua mwanangu. Basi fresh wanangu. Haina mbaya nini fresh.
Basi fresh mwanangu, haina noma.
Poa poa.
Ndio nipango. Ila mwanangu ndio hivyo. Maana muda mwingine anaona kama mkuda, ila nakukumbushia tena. Mambo ya vizee vizee hivi kukorofishana navyo nuksi. Matatizo mengine yanatokana na kuongea ongea na vizee. Shauri yako.
Nasikia. Kae tumalizie kwa mchezo.
Ila fresh, haina noma.
Mpango mzee.
Fresh.
Ngoja kwanza nimwagie hili hapa nakuja.
Ah, babu tumekolea ni?
Ah, wewe tulia mwanangu.
Kupanga mwanangu.
Poa poa nakuja.
Mapema
Mwanangu, unajua shughuli za shamba zilivyokuwa za moto mwanangu, nalijua. Wewe acha, nimechoka. Wewe acha kabisa. Wewe Jofu. Vipi ndugu zangu, mbona mkolesi sana? Hivi mmepata habari yoyote kuhusiana na huu msitu? Hivi sasa msitu umekuwa kama shimo la moto. Ukiingia kutoka hiyo bahati yako.
basi. Sisi tumetoka hapo sasa hivi msituni. Ama chochote cha ajabu ambacho kimetokea. Tumekaa, tumefanya mambo yetu na tunatoka. Kuna chochote cha ajabu ambacho kimetokea. Sasa nyinyi mnanishangaza.
Hiyo ndo habari ya huu msitu ilivyo. Mimi nimekufikishia ujumbe tu kama ndugu yangu.
Na kingine, hivi sasa hivi tunavyoongea, watu kibao wamepoteza maisha katika huo msitu. Mzee wa mila anatafuta watu waliofanya tukio ili mradi afanye tambiko ili tatizo liishe.
Mwanangu, mnachokiongea mnamaanisha au mnasema tu mwanangu kunipanga hapa?
Nasikia afisa msitu aliuliwa huko.
Kauliwa na nani?
Si ndio watu wanaotafutwa?
Yaani si wenyewe ili pole tunalihofia na tunaliogopa, tunapitia kwa mbali. Tumekufikishia taarifa tu hiyo. Basi poa. Basi tuache kidogo. Tuwahi mara moja shamba.
Ah, ndugu yangu ndio hao sasa kwetu bwana. Sasa ngoja tuende shamba mara moja huko, maana najua atakijua tena akimsubiri mvivu.
Ila nawasikitikia sana.
Fresh. Jofu. Vipi mzee wangu? Eh? Umenitoa msituni spidi. Sile chochote. Tunakuja hapa tunakutana na washikaji hapa naongea umekaa tu kimya. Jamaa anaanza ya msitu. Umeelewa kilichotokea nini kwenye msitu ndugu yangu? Ama zangu unajua nini kilichotokea kwenye msitu?
Jofu, wewe mimi mwanangu na nakuamini kishenzi. Wewe nikwambie kitu.
Na hata pale nilipokuwaga nenda kujisaidia, nilikutana na yule jamaa Edi, amegeuka kuwa mzimu. Na hata hawa watu wote wanaouawa huku msituni ni yeye ndiye anayewaua. Na nimemwona Sefu kwa macho yangu akiwa ameuawa.
Jofu. Ina maana jamaa walikuwa wanachokiongea hapa, watu ambao wanatafutwa, yaani na wewe ukiwemo katika hao watu, na wewe ni mmoja wapo katika hao watu.
Master. Ndiyo master. Ila mimi mwanangu, na nakuamini sana. Usije ukamwambia mtu yoyote hiki kitu.
Jofu, usijali mwanangu. Mimi nimekuelewa.
Basi sawa, mimi ngoja nikapumzike nyumbani.
Taja kucheki basi baadaye.
Mpenzi wangu vipi?
Safi, niambie mpenzi.
Safi. Kwema. Sasa yaani mwenzako nimekutwa na makubwa sana mpenzi wangu.
Yapi yote tena mpenzi au unaumwa?
Yaani bora ningekuwa naumwa.
Kumbe tatizo nini?
Yaani msituni sasa hivi kuna kiumbe cha ajabu kinamaliza sana ndugu zetu.
Umeniita tena unitishe?
Sio nakutisha, ni issue ya kweli hapa kijijini.
Kumbe shida nini? Mimi siamini bado.
Master, master, vipi ndugu yangu? Mbona uko spidi sana?
Babu, yaani hapa ninapokuambia nawahi kwa mzee wa mila. Naenda kumpa taarifa. Katika watu ambao wanatafutwa mmoja wapo ni Jofu.
Ah, wewe acha masiala. Ina maana kumbe anayetafutwa ni Jofu.
Ndio. Mimi mwenyewe kaniambia kwa mdomo wake. Tena kanitaja mpaka na wenzake ambao alikuwa nao.
Ah, sasa kwa jinsi nilivyokuwa na maumivu ya kuwapoteza binamu zangu, siwezi kulivumilia hili.
Mimi ndo naenda hivyo.
Ngoja na mimi tuende huko huko.
Odi odi. Odi odi. Odi mzee wa mila.
Karibu. Karibuni.
Tumefika hapa nje bwana.
Asante. Karibuni.
Asante.
Karibuni mkae. Nasemaje vijana?
Mzee wa mila, tumekuja hapa kukueleza matatizo yanayotokea hapa kijijini kwetu.
Naam.
Hapa ninapokuambia, huyu bwana amekuja na mke wake na amekuja na mama mwingine, wanalalamika kupotea kwa watoto wao.
Sawa. Ndio. Matokeo
Sasa tunaomba msaada wako.
tatizo hilo limesababishwa na wanakijiji wenyewe kumuua afisa misitu. Kwa hiyo mizimu ya Zomokwa imechukizwa
Ah, mzee wa mila, sasa tunafanyaje?
na inabidi tufanye tambiko ili mizimu itusamehe, lakini apatikane hata mmoja alifanya mauaji.
Hao mnaojadili waliofanya hivyo mmoja wapo ni Jofu.
Jofu,
Ndio. Amethibitisha mwenyewe kwa mdomo wake. Kanitajia mpaka wenzake ambao waliofanya hivyo.
mzee wa mila, kwa sababu kijana amepatikana, itabidi twende tukakuletee.
Naam. Sawa, kiniletea tatizo litakuwa limekwisha.
Basi sawa, ngoja twendeni tukamchukue.
Karibu.
Asante bwana.
Karibu kae.
Asante sana. Mzee wa mila.
Ndio.
Naona mambo yanaenda kuwa tofauti tofauti sana. Yule kijana pia amefariki.
Ya. Sawa, kama ni hivyo tutoe kafara tumpate hata mnyama mwenye miguu minne.
Kondoo au mbuzi?
Atakayepatikana yoyote, iwe kondoo iwe mbuzi, natosha.
Basi tuwaambie wanakijiji na wenyewe washiriki katika hilo swala.
Sawa. Hiyo inafaa.
Itabidi nipite kwenye msiba kwanza, tuweke sawasawa mambo yote ya mazishi. Baada ya mazishi nitakaa na wanakijiji kimkutano ili tushughulikie haya mambo kikamilifu.
Sawa, kashughulikie haya mambo.
Asante sana.
Sasa.
Haya, tutakuwa pamoja.
Mungu alete heri.
Asante sana.
Sasa.
Haya, haya. Karibu sana Bibi Misitu.
Asante sana.
Hapa ndio mambo yalipotokea, na hata Bwana Misitu alikuwa hapa na mambo mengi yalikuwa yamemtokea, na si wenyewe tulipata changamoto nyingi sana kama nilivyokuambia, lakini kwa sasa hivi mambo yote ni shwari.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Karibu sana kwenye kijiji chetu, na tunashukuru serikali kwa sababu wametuletea mtu mwingine mbadala kwa ajili ya kutunza misitu yetu.
Asante. Asante sana.
Hili ni jambo jema sana na misitu inasaidia mambo mengi sana. Karibu uendelee kutuelimisha jinsi gani ya kutunza misitu yetu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante. Na mimi nashukuru kwa kuwa nimekuta vita imeshaisha, kumekuwa na amani.
Ndio.
Basi tuzidi kumwomba tu Mungu atufanyie wepesi, tuendelee na majukumu mengine kama kawaida.
Vizuri, karibu sana.
Asante.
Karibu kwa majukumu haya, tutakuwa pamoja, tutashirikiana.
Asante sana.
Ndio changamoto zilizokuwa zimejitokeza.
Asante sana.
Karibu.
Nashukuru kwa kunikaribisha.
Ndio.
Nimefurahi pia.
Haya. Karibu sana.
Asante.